Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizojiri duniani. Jina langu ni Frederick Bundala. Watu 42 wameuawa kufuatia mashambulio mapya ya anga ya Israel katika mji wa Gaza, wakati mgogoro kati yake na wanamgambo wa Kipalestina ukiingia siku ya saba Jumapili ya Mei 16. Maafisa wa afya wa Gaza wamedai kuwa miongoni mwa waliouawa ni wanawake 16 na watoto 10. Jeshi la Israel limedai kuwa limekuwa likiwalenga viongozi na miundombinu ya kundi la wanamgambo la Hamas. Kundi la Hamas pia limefyatua mabomu ya roketi kuelekea kusini mwa Israel Jumapili mchana. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limefanya mkutano na wasuluhishi wa kimataifa ili kutafuta namna ya kuzuia mapigano hayo. Tangu mapigano hayo yaanze Jumatatu ya Mei 10, takriban watu 188 wameuawa katika mji wa Gaza, wakiwemo watoto 55 na wanawake 33, huku wengine 1230 wakijeruhiwa. Israel imesema dazani kadhaa za wanamgambo ni miongoni mwa waliouawa. Kwa upande wa Israel, watu 10 wameuawa wakiwemo watoto wawili. Watu 30 wamehukumiwa kifo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuhusika kwenye vurugu za sikukuu ya Eid. Polisi mmoja aliuawa na watu wengine kujeruhiwa siku ya Alhamisi katika mji mkuu Kinshasa kwenye mapigano kati ya makundi mawili ya Kiislamu. Walikuwa wamekusanyika kuadhimisha mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini walikosana kuhusiana na nani aliyetakiwa kuongoza tukio hilo. Polisi walitumia mabomu ya machozi na risasi za mpira kuwatawanya maelfu ya watu waliokuwa nje ya uwanja wa mpira wa Martyrs wa Kinshasa kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Mwanasheria Chief Shipamba amedai kuwa watu hao 30 walihukumiwa kifo kwenye kesi iliyoanza kusikilizwa Ijumaa. Hata hivyo, adhabu ya kifo haitekelezwi tena nchini humo na wale waliopatikana na hatia badala yake watatumikia kifungo cha maisha. Takriban 10% ya wananchi wa DRC ni Waislamu, wengi wao wakiishi mashariki mwa nchi hiyo. Polisi nchini Hispania imewatawanya watu 9,000 kutoka kwenye mitaa ya jiji la Barcelona na fukwe ya jirani siku ya Jumapili ili kuzuia mkusanyiko mkubwa wa hatari katika siku ya mwisho wa wiki ya kwanza baada ya vizuizi vya COVID-19 kuondolewa. Polisi wamesema watu wengi katika umati huo walishiriki kwenye matukio ya unywaji pombe kwa pamoja yajulikanayo kama botelenos. Waziri wa utamaduni Jose Manuel Rodriguez Uribes amewataka vijana kuendelea kufuata taratibu za kukaa mbalimbali. Mei 9, serikali ya nchi hiyo iliondoa dharura ya kitaifa iliyokuwa imewekwa kwa miezi 6. Hata hivyo, bado kuna vizuizi ikiwemo baa na migahawa kutakiwa kufunguliwa saa 1 asubuhi hadi saa 5 usiku, na idadi ya mwisho inayotakiwa watu kukaa meza moja ni 4. Wakenya waliokwama nchini India wameiomba serikali ya Kenya kuwasaidia ili waweze kurejea nchini. Edward Ocheng na baba yake ni miongoni mwa Wakenya waliokwama India baada ya kwenda huko kwa ajili ya matibabu. Ameiambia Citizen TV kuwa kuna takriban Wakenya 40 waliokwama nchini humo na kwamba ubalozi wa Kenya umewaambia wawe wavumilivu. Safari za ndege za India zimepigwa marufuku nchini Kenya ili kujilinda na kusambaa kwa kirusi kipya cha korona kilichoanzia India na ambacho kimesababisha vifo vingi. Nchi ya Shelisheli imebaini ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona licha ya kuwa nchi ya Afrika iliyotoa chanjo kwa wananchi wengi zaidi. Asilimia 61.4 ya watu wote wa nchi hiyo wamepewa chanjo kamili. Hata hivyo, hiyo haijazuia kusambaa kwa virusi hivyo. Wizara ya Afya imebaini kuwa kesi mpya zimebainika katika asilimia 33 ya watu waliopewa chanjo kikamilifu. Hata hivyo, wataalamu wa afya wamedai kuwa mlipuko huo haumaanishi kuwa chanjo haifanyi kazi.
Shelisheli inapokea chanjo inayotengenezwa China ya Sinopharm na Covishield pamoja na AstraZeneca inayotengenezwa nchini India. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amewaonya raia wa nchi hiyo kuhusu tabia ya kumtukuza na kumtegemea kupitiliza, tabia ambayo amesema inaweza kumfanya rais awe dikteta. Rais Chakwera alisema hayo Ijumaa katika mji mkuu Lilongwe wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya kumbukumbu ya rais wa kwanza wa nchi hiyo Dr. Kamuzu Banda, ambaye wengi walimuelezea kuwa dikteta wakati wa utawala wake wa miaka 31. Chakwera aliyerejea madarakani kwa mara ya pili baada ya uchaguzi wa mwezi Juni alisema inasikitisha kuwa hadi wakati wa zama za demokrasia watu wanamtaka rais atakayetoa majibu hata kwa vitu vidogo, huku pia wakimsifia kama Mungu. Alisema madikteta hutengenezwa na watu wanaowapenda viongozi wao kupitiliza. Rais huyo ambaye ni kiongozi wa chama cha MCP amesema haja yake ni kuwatumikia raia wote wa Malawi. Mamlaka za nchini Angola zimeanza kuwarudisha nchini mwao wachungaji wa kanisa maarufu la Brazil Universal Church of the Kingdom of God, UCKG. UCKG ni moja ya makanisa makubwa zaidi nchini Brazil, yakiwa yameenea katika zaidi ya nchi 130 duniani. Kiongozi wake Edir Macedo anaaminika kuwa moja ya wachungaji matajiri zaidi duniani. Waendesha mashtaka wa Angola wamelishtaki kanisa hilo kwa utapeli wa kodi na makosa mengine ya kifedha, ingawa uongozi wa UCKG umekanusha madai hayo. Wachungaji 9 waliondolewa nchini humo siku ya Alhamisi na wengine zaidi ya 100 watafuatia. Balozi wa Brazil nchini Angola Bi Rafael Vaido amekosoa uamuzi huo wa serikali ya Angola akidai kuwa utaathiri uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Na rais wa Jamhuri ya Kongo Denis Sassou Nguesso ametangaza serikali yake mpya akimjumuisha pia mwanaye wa kiume. Serikali iliyopita ilijiuzulu mapema mwezi uliopita baada ya Sassou Nguesso kushinda kirahisi awamu yake ya 5 ya uraisi kwenye uchaguzi wa mwezi Machi baada ya mpinzani wake kufariki kwa COVID-19 siku ya uchaguzi. Serikali mpya ina wajumbe 36 wakiwemo mawaziri 4 na wanawake 8. Mtoto wa rais Denis Christel Sassou Nguesso ataongoza wizara mpya iliyoundwa ya ushirikiano wa kimataifa. Julai mwaka jana, Denis alishutumiwa kufanya ubadhilifu wa dola milioni 7 kutoka kwenye shirika la mafuta la serikali SNPC ambako alikuwa na nafasi ya pili ya juu ya uongozi. Hata hivyo, amekanusha shutuma hizo. Rais Nguesso mwenye umri wa miaka 77 amekuwa kiongozi wa taifa hilo la Afrika ya Kati tangu mwaka 1979 na alifanikisha kubadilisha katiba kumwezesha kuwa madarakani hadi mwaka 2031. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Jina langu ni Frederick Bundala. Asante kwa kunitegea sikio na kwaheri.